Mtazamaji wa Kidanistars, bwana, leo klabu ya Simba imetoa taarifa kwamba imemsimamisha mchezaji wao Jonas Mkude kutokana na tuhuma za utovu wa nidhamu. Bwana, kiungo huyo mkongwe ndani ya klabu ya Simba, kipenzi cha mashabiki, amesimamishwa ndani ya kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck. Taarifa ambayo imetolewa leo na uongozi wa Simba imeeleza kuwa amesimamishwa kutokana na masuala ya utovu wa nidhamu pamoja na masuala mengine. Habari hiyo imeeleza kuwa hatua hiyo imefikia ili kamati ya nidhamu iweze kufanya uchunguzi juu ya tuhuma zinazomkabili Jonas Mkude. Kupitia katika Instagram, Simba aliweka taarifa kwa umma, taarifa ya kusimamishwa mchezaji Jonas Mkude. Tunasikitika kuwataarifu wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wote wanaoitakia heri klabu ya Simba kuwa mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa. Mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa kutokana na tuhuma za utovu wa nidhamu zinazomkabili. Klabu ya Simba imewajibika kufikia maamuzi hayo kwa sababu klabu haina uvumilivu kabisa na masuala ya utovu wa nidhamu. Tunaamini kwamba nidhamu ndiyo uti wa mgongo wa maendeleo ya mpira wa miguu. Kama katiba, kanuni na taratibu za klabu ya Simba zinavyoelekeza, tuhuma dhidi ya mchezaji Jonas Mkude zimewasilishwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ili pande zote mbili ziweze kusikilizwa na hatimaye maamuzi yapatikane. Kusimamishwa kwa mchezaji Jonas Mkude ni kupisha uchunguzi na kusikilizwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu dhidi yake mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Tunaomba utulivu kwenye swala hili kutokana na klabu ya Simba kukabiliwa na mchezo mkubwa wa kimataifa tarehe 6 Januari mwaka 2020 na kuahidi kuwa haki itatendeka. Simba nguvu moja, imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba leo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2020. Bwana, baada ya taarifa hizo juu ya kusimamishwa kwa mchezaji Jonas Mkude kutokana na utovu wa nidhamu, nikashuka katika comment na nikakuta baadhi ya mashabiki wa Simba. Wa kwanza kabisa ni Amir_Souza ambaye aliandika, mimi nilikuwa najiuliza mechi kama 2-3 hivi, huyo Mkude ninayemjua mie mbona kama anacheza kilele mama, anafanya turn katikati ya kiwanja bila sababu, wakati siku zote Mkude ni mtu wa kupush timu iende mbele. Naelekea kupata jibu, ngoja nikavute nitarudi tena, aliandika shabiki huyo. Lakini mwingine ni Shage Mkingo 23, yaliandika kwamba hatutaki mambo ya utopolo ya kumlealea mchezaji yoyote atakayeonyesha utovu wa kinidhamu asimamishwe. Mwingine ni Atmius Dastan, yaliandika kwamba hivi hiyo kamati ndio itacheza tarehe 6 au? Lakini mwingine ni Charles_Kuilasa, yaliandika kwamba kuna mtu Simba anatutafuta ubaya, naamini Mkude ikatumika tu, ila kuna mtu nyuma yake. Aliandika hivyo shabiki huyo Charles_Kuilasa katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba baada ya kuweka taarifa ya kusimamishwa kwa mchezaji wao Jonas Gerard Mkude kutokana na tuhuma za utovu wa nidhamu. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.